Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Hilo ndo lilikuwa kubwa zaidi kwamba tupate alama tatu.
Lakini pressure ilikuwepo.
Pressure lazima iwepo kwa sababu tumekuja kiwanja kwanza cha wenyewe makomando, kiwanja chenyewe kinajulikana kilivyo, kwa hiyo tulikuwa tuna pressure kubwa sana. Lakini methali tumepata pointi tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyie kama mashabiki mmeenjoy kwa maana nafasi yenu ya mchezaji wa 12 uwanjani?
Sisi siku zote wazee wa vibe, mashabiki wa Simba siku zote wazee wa vibe. Kiubinafsi hatujaenjoy kivile kwa sababu kwanza kuna ukiachana zile nyavu zile pale mbele tuliwekewa nini ile utepe uliwekewa kwamba ukiugusa ule usisogee zaidi. Kwa hiyo tulikaa kwa adabu kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tulishangilia kwa silence.
Alafu nimeshangaa sana.
Kumbe sisi mashabiki muda mwingine tunakuwa tuna adabu sana.
Adabu kubwa.
Yaani tumeshangilia tukiwa yani tuna adabu zote.
Geuka nyuma. Geuka nyuma. Geuka nyuma. Umeona?
Wanaweza kushangaa wenyewe wapo.
Geuka nyuma.
Msimalize maneno.
Yes, maliza maneno.
Usimalize maneno.
Dalili gani mchezo wa pili mfululizo goli 1-1 au mnashikilia mioyo dakika za mwisho?
Pointi tatu muhimu.
Hakuna kushikilia moyo, kikubwa ni kupata
Hakuna kushikilia mioyo. Hatujashikilia moyo.
Pointi tatu.
pointi tatu, na hilo ndo muhimu kwa kila timu ambayo inahitaji. Hata wenyewe JKT leo walikuwa wanahitaji pointi tatu. Kwa hiyo sisi zimekuja kwetu, masuala ya kusema kwamba ni goli 1-1, sisi tumeangalia alama tatu.
Alama tatu mmezichukua.
Yeah. Sahihi kabisa.
Baada ya hapa Morogoro.
Morogoro tunaingia hapo. Nyumbani kwetu sasa hivi, nyumbani kwetu kwa dharura Morogoro. Yeah.
Kwa hiyo pia KMC anakwenda kulala.
Ni hivyo yani kwamba kila anayekuja mbele yetu sisi ni kichapo tu. Haijalishi wewe utapigwa goli ngapi. Kwamba anayekuja mbele yetu sisi ni kichapo. Iwe mbili, iwe moja, iwe tatu, iwe nne umekutana nazo. Sisi tunahitaji alama tatu na kapu la magoli liendelee kuingia magoli.
Kushiba yes.
Bwana Sali, ulimuonaje mzee?
Yule ni mashine ile. Propeller mashine ile. Ilikuwa inazunguka kama nini rafiki yangu. Yaani nimeshindwa kuelewa kwamba ni namba 6, namba 8 au namba 10. Maana wakati mwingine anacheza winga, wakati mwingine anakuja kati, wakati mwingine anakosa magoli mbele. Yote kwa yote sisi tunashukuru kwa kikosi hiki kikubwa ambacho tumesajiliwa. Tuendelee kuwapa muda kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengine unajua watu wanatoka mbali Afrika Magharibi wapi. Kwa hiyo kuna nafasi nyingine ambazo wanaangalia ni wanahitaji zaidi kuzoea mazingira. Lakini ukija kuangalia kipichi tumecheza mpira na JKT kuna wakati wengine wamechukua mpira, tulikuwa tunapishana hivi. Yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu ndio kitu muhimu ambacho sisi tunakipigania, ndio maana tunatembea na timu popote inapoenda. Kuna baadhi ya makosa madogo madogo. Benchika ni mwalimu mkubwa ambaye ana uwezo wa kukaa na walimu wote ambao wapo Premier League hapa na kuwafundisha.
Kawafundisha.
Yes, yani hiyo haina kuzungumza, haina no doubt yani. Imenyooka kabisa kwamba Benchika ni kocha mkubwa. Hata hao wote ambao anazunguka nao kila kocha baada ya mechi anaomba picha na nini, si ukumbusho.
Sasa.
Vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tuombe pia JKT waendelee kuboresha uwanja kwa sababu tumeona pitch, ila kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo zilikuwa ni shida. Fitness coach wetu kapata shida kidogo kwenye mguu. Kwa hiyo yani kuna sehemu ambazo zilikuwa akipita kule kwenye line track kule kuna mashimo. Kwa hiyo waangalie waboreshe zaidi yes, ili tuje tu enjoy ball yani.
Na kisifungiwe, waambie kisifungiwe kiwanja.
Sawa sawa. Bwana Kapu, limridhika
Kikubwa naomba tu TFF wasiufungie uwanja na ligi iendelee kuchezwa hapa.
Uwanja mzuri sana. Utaufungia.
Na hofu wanaweza kawafungia kwa mbali baada ya mechi ya leo. Naomba timu zote ziutumie uwanja.
Alafu ndo afungiwe.
Afu ndo wafungie.
Tunakumbuka ile kuna ile nyingine ile ya kule kwenye nyuki kule.
Wasimalize tu kwamba amecheza Simba basi. Na tukitoka Molo Town, timu yoyote tuchagulie, hata kituchagulia juu ya angani tutacheza kupata alama tatu.
Tanda.
Wakituchagulia juu ya nyumba tunataka alama tatu. Wakituweka baharini tunataka alama tatu. Popote timu yoyote inayohitaji kutuipeleka Simba Sport kacheze mpira, tupo tayari kwenda kucheza. Kikubwa alama tatu.
Tumalize na kiwango cha Fred Manyoya.
Kiwango cha Fred kwa kweli ni kizuri. Tunashukuru sisi upande wetu. Usajili wetu tumeona kila mtu kashaweka goli. Kwa hiyo sisi ndio maana tunatembea na goli letu na ni kapu letu hapa linaokota kila mchezaji aliyosajiliwa upande wa Simba amekuja na goli. Sijajua upande wa pili, Labda tumuulize ndugu yangu Makapu hapa.
Naenda kuchukua jini kwanza nyumbani. Naenda kuchukua majini kwanza.
Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.